Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Well, siku chache zilizopita, few days, nazungumzia waziri wa mambo ya ndani wa Marekani ali tweet na kutoa taarifa kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuzuiliwa kuingia nchini Marekani. Sasa Diamond Platnumz ana tour yake ambayo anaenda kuifanya nchini Marekani na discussion imekuwa kubwa ama maswali pia ni kwamba je, itakuwaje kwa mtu mzima Diamond Platnumz? Je, ataruhusiwa kuweza kuingia au vipi? Pia nitakufahamisha hapa. Jiweke karibu na watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click subscribe, then baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, then kwa pamoja tukafahamu what's going on, what's trending hivyo. Haya, sasa tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2019, waziri wa mambo ya ndani wa Marekani Pompeo ali tweet na ni miongoni mwa tweet ambazo zili make headlines ama zilienda viral sana baada ya kile ambacho alikiandika kuhusiana na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mzungumzia Paul Makonda na kuzuiliwa kuingia nchini Marekani. Na discussion ikawa ni kubwa sana, kila mtu pia akawa anazungumzia kwa namna ambavyo ilikuwa ama kuhusiana na hicho ambacho Marekani waliweza kukizungumza zaidi. Na miongoni mwa discussion ambazo zilikuwa zinafanyika ni kwamba pengine ni Marekani inaanza kuiwekea vikwazo Tanzania pia kuzuia watu wake kuweza kuingia nchini Marekani. Imekuwa hivyo, na kabla ya hicho ambacho alikizungumza waziri wa mambo ya ndani, zilipita siku kama 6-7 hivi nyuma tena iliwahi kutolewa taarifa moja kuhusiana na baadhi ya nchi ambazo pia Marekani itaziwekea vikwazo, hawataruhusiwa kuweza kuingia nchini Marekani. Kwenye listi Tanzania ilionekana ama Bongo ilionekana kwenye hiyo listi ya hizo nchi ambazo zilikuwa zikizungumziwa kwamba huenda Marekani ikaweka vikwazo na kuweza kuzuia watu wake kuweza kuingia nchini Marekani. Ilikuwa na discussion pia kubwa ama ilizungumziwa pia sana kwa ukubwa zaidi baada ya hiyo issue kuweza kwenda viral. Sasa Diamond Platnumz ana tour ambayo ataifanya Marekani ama ataenda pande za Marekani kuweza kupiga shows na nini, unafahamu imekuwa ni kawaida, na Marekani naweza kusema kwamba ni kitovu, yani kule ndo anasema ndo duniani kwenyewe. Maana yake ni kwamba vitu vingi sana vinafanyika kutokea pale, lakini pia vitu vingi ambavyo maybe vinafanyiwa maamuzi pia vimekuwa vikianzia kule na nini. Kwa ni taifa fulani hivi ambalo wako mbele sana, yani wako sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo vitu vingi vimekuwa vikifanyika kule. Kwa hiyo hofu ni kwamba ilikuwa ni hivyo, kuzuiliwa kwa ama kuwekewa vikwazo kwa Tanzania na watu wake. Sasa Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka info ama alichapisha cover ambayo inaonyesha kwamba atakuwa na show ama atakuwa na tour pande za Marekani. Na Diamond Platnumz ameandika masaa 17 yaliyopita, ameandika USA America, it's official confirmed now, Diamond Platnumz 2020 USA tour from August to September, kuanzia Agosti 21 mpaka Septemba 21, mwezi mzima ambao jamaa atakuwepo pande za Marekani. City and dates to be announced, more info salamsharaf@gmail.com. Alafu aka mention Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, then akaandika hashtag Simba ili USA, alafu hashtag Diamond Platnumz USA Tour 2020. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ame-announce kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akiweka wazi kwamba miji ambayo ataenda kufanya hiyo tour pamoja na tarehe zitatajwa ama atatangaza, na akaweka wazi kwamba kwa maelezo zaidi pia Sallam SK akamention pale na akaweka email pia ya Sallam SK. Miongoni mwa comment ambazo zipo zinaonekana ni comment ya Aunty Ezekiel ambaye amecomment na ameandika, ngoja nifanye niende zangu na mimi tour ya Ulaya kila siku Songea na Kigoma. Ameandika Aunty Ezekiel. Alafu mwingine ameandika Simba ngoma mpya lini? Sawa. Alafu mwingine ameandika ameuliza Simba wa Ujiji, alafu sogea kwa Kigwangwala ujionee. Haya, ameandika hivyo comment yake, ndivyo ambavyo ameweza kuandika hicho ambacho amekiona. Bas, ni baadhi ya comment ambazo zipo kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini issue kubwa ni hiyo, yeye kwenda kufanya tour pande za Marekani kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9. Lakini maswali yalikuwa ni hayo, ama issue kubwa ni hiyo discussion kuhusiana na ile kauli ambayo ilitolewa ya waziri wa mambo wa Marekani. Though pia issue ilijadiliwa mpaka bungeni wakazungumzia kwamba hivi vikwazo vinaweza vikapelekea pia sisi kuanza kupungukiwa baadhi ya watu ambao watakuwa wanakuja huku, kwa maana wa Marekani kwa issue za utalii na nini. Ni kitu ambacho pia kimeweza kuzungumziwa bungeni kwamba tuna tarajia ama huwa tunawapokea wageni wengi sana kutoka nje. Sasa hiki ambacho Marekani ama kauli ya Marekani iliyotolewa inaweza ikatufanya tukapungukiwa pia baadhi ya watu ambao watakuwa wanaingia nchini kwetu, maana yake ni kwamba pia watazuiliwa kutokuja. Sasa na kama ambavyo unafahamu utalii wa watu wengi ambao wanakuja ni wengi ambao wanatokea nje ya nchi, kwa maana ya nje ya Tanzania. Ndo tumekuwa tukiwapokea wageni wengi sana kuja kutembelea sehemu zetu za hifadhi na nini, imekuwa hivyo. Sasa ilikuwa ni discussion by the way, yani ni kitu ambacho kinazungumziwa na wanakitazama in future kwamba itakuwaje, na maswali mengi kama hivyo ambavyo yanazungumziwa ama vitu ambavyo pia vinazungumziwa. So tusubiri pia tuweze kuona, inawezekana ikaisha hili ama likapita hili alafu mambo yakawa vizuri ama mambo yakawa fresh kabisa. Lakini kubwa ni kwamba Diamond Platnumz atakuwa anatua pande za Marekani, na unafahamu pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ni mlezi wa WCB, kwa maana ya kwamba ni mwanafamilia pia wa WCB na iko wazi inafahamika hivyo. Kwa hiyo pia ndio maana tumezungumzia hii ama tunaizungumzia kuhusiana na hichi ambacho pia kimeweza kutokea ama kile ambacho kilitokea. Tutaona na miji ambayo pia ataenda kufanya tour itakapokuwa imetangazwa ama atakapokuwa ameweza kuweka wazi, basi pia nitakufahamisha pamoja na tarehe zake ambazo mwenyewe amesema kwamba atazitangaza baadaye ama atakuja kuweka wazi baadaye, na watu pia waweze kujipanga. Nafahamu wako wa Tanzania wengi ambao wako nchini Marekani pia, na ni miongoni mwa watu ambao pia na imani wanapenda burudani ama wanafurahishwa sana na wasanii wetu wanavyokuwa na kwenda kufanya shows pande zile pale. Mziki wetu unaendelea kusogea ama unazidi kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kule tulipotoka ni tofauti na sasa hivi ambako tunaelekea ni kuzuri zaidi kuliko kule ambako tulitoka. Kwa hiyo jitihada pia zinaendelea kufanyika kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa zaidi kimuziki na muziki wetu pia unafika mbali zaidi ya hapa Ulipo. Mimi nitahakikisha nakupa updates na vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea vitakapokuwa vimeweza kunifikia, ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa nazo zote hizi story. Basi jiweke karibu na watu wengine ambao tayari wameshakwisha kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie endelea kuenjoy, lakini pia usikae mbali, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kufanikiwa kupata info na stori zote ambazo zipo kwenye trendi Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Mtazamo wako ni upi? Yaandike maoni yako, then nitakuwa nayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. See you next time.